Welcome to another segment of 1 Million Entertainment. Today we are going to discuss about the weekly recap, what has been going on through the week, what has been trending, gossips, the buzzroom. Today I'm being joined by Kay. Kay is going to help me discuss what has been going on through Kenya, through the world, everywhere. Si ndio Kay?
Kabisa.
Ama namna gani?
Iko hivyo namna hiyo.
Stay tuned. Eh,
Umpotea?
Pesa nimepotea si mimi.
Ama ulikuwa umeenda wedding na hukunialika?
Harusi gani? Na nafaa kufanya harusi wa kwanza. Si wewe?
Mheaven wangu aliniacha.
Ndio, siku hizi by the way siku hizi mimi hata sijapeana jina, mshaweka Mheaven, verified.
Mm, Mheaven wangu aliniacha.
Mpaka nikasikia ingine ya juzi ati Mringos. Hey,
Ringo si moja hii.
Eh, Mringos.
Hii ringo si zenye tunakula wao.
Eh,
Eh, na syllabus inakimbia. Anyway, iko tu sawa.
Wacha tuanze discussion na heartbreak.
Nini imehappen?
Sunday. Sikia Manchester United.
Usiongelee timu yangu. Usiongelee timu yangu.
Wadau pia nyinyi mnaumia. Eh, ilikuwa mbaya.
Usiongelee timu yangu.
Ilikuwa mbaya.
Yaani mambo ilikuwa ni matatu. Na ikakuwa ni tarehe 3 na tukapigwa kichapo ya 3. Hata sikulala usingizi.
Na game ilisha saa 3.
Na game ilisha saa 3. Yaani ita take siku 3 to recover ama miaka 3.
Na by the way, sijui kama una hiyo post mahali by the way.
Gani?
Kuna msee alisema before match ianze, Manchester United isiposhinda atakula mayai tray mzima.
Mayai tray mzima yenyewe amekaranga ama boil?
Hivyo hivyo kafu kafu.
Akakula.
Sasa sisi basi baada ya kupigwa mabao. Sasa kula zote.
He.
The next day tunasikia jamaa kwa hospital.
But I think niliona kitu kama hiyo and mi naona ni kama mtu alikuwa anatafuta content zikamramba. Unajua kuna vitu zingine huwezi cheza nazo na hiyo moja yao ni food. Huwezi cheza na food ati unataka kufurahisha raia.
Lakini ushaikuwa kwa hizi manini kweli? Eh, kitambo by the way, Arsenal ikilose ulikuwa unasikia kesho yake mzee amejiua juu ya Arsenal. Mzee ametoka third floor ameanguka chini.
Hiyo ilikuwa ufala ya kitambo. Sasa siku hizi unajua watu wamekuwa ma content creators. Wana take advantage ya vitu kaa hizo ku create content. Siku hizi like watu wamekuwa na akili au wani juu ya ball. But pia wanafanya vitu zingine za ufala. Sasa kitu kama hiyo mayai. Hmm? No. Alikula mayai, alifika nusu crate, si ndio?
So great.
Zikamlemea. Wewe unajua mayai boil? Wewe unaweza kula mayai boil tu tatu hivi uone.
Tatu.
Tatu tu mayai boil.
Eh.
Na una maji hapo. Ama hata kama uko na maji, uone utafika wapi. Ukule ya kwanza, ya pili, na wewe si mtu wa gym. Unajua wachana na stori za watu wa gym, watu wa gym wanakulanga sita and above. But hawezi fika 10. Wewe uko tu ni msee tu na kwangu umechill. Wewe uta pass out. Cheze na mayai, mayai boil si jokes. Huyo alikuwa anajaribu ku create content ikamramba.
Nikamramba.
So
Ilibidi ameenda hosi by the way.
akalipa bill.
Alikuwa admitted.
Labda alilipa hata niseme 15K hapo 20 kama bill na mayai crate moja ni pesa ngapi? 450.
Jamaa.
Alafu kufurahisha Wakenya, unajua si hatunanga furaha ati nini. Utatufurahisha hivyo kila mtu anakuangalia, wanaanza kukujaji. Sasa yeye analipa bill, si tukimuongelea.
Sifiche.
Ata trend tu wiki na tumsahau, mwingine atokee huko na yake.
Lakini huyo ni diehard wa Manchester.
Huyo si diehard.
Huyo ni diehard.
Huyo si diehard. Huyo ni msee alikuwa anajaribu anataka kutrend.
But ilikubali by the way, ilienda viral.
But atasahaulika tu, hata si ati ata.
Acha saulika.
Yaani hata ni sisi labda ndio wa mwisho kumuongelelea.
Ah. Lakini Sunday ilikuwa bad by the way.
Eh, ilikuwa heartbreak. Wa kuachwa, waliachwa hiyo hiyo Sunday na wa ku heartbreakiwa na Man U. Sasa ilikuwa wengine walikuwa nakula heartbreak mbili double. Eh, mi nikiwa mmoja wao.
Wacha.
Alafu niliachwa, kusema tu kweli.
Eh, jamani.
Mniombe. Eh, sasa imagine heartbreak ya Man U, alafu ya kuachwa.
Ona Sunday.
Ona hata haogopi Mungu. Sunday, angengoja hata Monday.
Kiwoye. Sunday.
Ama saa 6 ya usiku Monday ile ya kuamkia Monday ya text ama a call saa 7 ya usiku aseme mimi na wewe we can't do.
Lakini Sunday siku ya Man U kucheza.
Konya kwenda kanisa.
Anyway.
Kuna history ya kuna hii video imetrend by the way ya madhe anajibishana na dota wake.
Ah, niliona hiyo kitu.
Umesikizia kweli?
Niliona hiyo kitu na venye niliview nikakumbuka mama yangu. Unajua sisi tuliishi ni kama tunaishi military camp. Ai, kwanza mimi nilikuwa nachapwa. Mpaka siku wallahi mimi nilikuwa nachapwa.
Walikuwa wanakutandika.
Mimi nilikuwa naona uo, nilikuwa naona uo. Yaani yangu ilikuwa discipline. Na sikumbuki nikiwa rude, but nilikuwa naona uo. Mimi ni ule msee nilikuwa nikitumwa. Nimetumwa mkate ya breakfast narudi jioni.
Maraundi, maraundi, malap, malap.
Ai, nilipigwa. Kupigwa tu. Kama kichapo ingekuwa kichapo mzazi ingekuwa inaua mtu.
Ungekuwa
Ah, 2023 mimi singewahi fika. Mamangu alikuwa ananichapa. Mpaka siku moja nikuuliza, wewe ni mamangu kweli? Basi sasa sijui ni kiburi nilikuwa nayo.
Yenyewe ni kiburi ulikuwa nayo. So hata mwenyewe unajua ni kiburi uko nayo.
Ah, sijui, that's why nauliza.
Ile ni kiburi.
But kiboko tu.
Eh.
Nakumbuka kuna siku mamangu alinichapa from home hadi kwa darasa ati juu nimemwomba 5 bob. Alafu niambie kama huyo hakuwa wanaitanga aje hawa watu wa brigadier hawa wa jeshi hao. Hey, imagine tu 5 bob. Nimemwambia mimi siendi shule kama unipei 5 bob uliniambia utanipea jana.
Ilikuwa 1990.
Hey, yawa.
Juu kama yenyewe ni 1990. Unajua kwa ilikuwa pesa mingi by the way.
Ah. Hiyo ni kwa 2000, au sasa kuambia ni 2000 lini? Ndio uanze kunihesabia miaka yangu. Eh. Mamangu alinilima. Yaani kichapo sijai sahau mpaka class. Nilikuwa class 3. Alafu nilikuwa Catholic school. Umechapwa hivyo tena sister akuja kuchape, kwa nini mama yako alikuchapa akakuleta mpaka shule?
Unaonaje review mtu?
Sasa huyo mtoi,
Huyu mdemu.
Huyo demu ni mtoto kwa mama yake. Mama yake angejaribu kukua mama, angemjibu hivyo. Cause personally mimi siwezi kubali mtoto wangu anijibu venye, cause unaweza muona. Nimba hata sister yangu, mimi siwezi kubali sister yangu ajibu hata sister yetu mkubwa hivyo. Hata mimi mwenyewe siwezi jibu sister yangu mkubwa venye mtu yeye anajibu mama yake hivyo. Like hana heshima. It doesn't matter kama mama yake anafanyanga nini ama mama yake hata kama ana hoe around. Kuna tu ile respect ya mzazi.
Nakumpe.
Kuna kuanga tu na limit. Huyo mama hajajaribu kukua mama. Nafaa tu amtandike tu ile mzuri. Hapa ni Afrika.
Basi unajua washazoeana sasa hata ile respect.
That's it. That's it. Unaona kuna kuzoeana in a good way with respect. Na kuna ile kuzoeana ile mbaya. Unaweza pata huyu mama na huyu msichana wake. Mama akivaa aende date, msichana anavaa anaenda date. Wanarudi nyumbani, kila mtu ametoka kwa boyfriend yake. Wanakaa kwa nyumba, huyu akiongea na boyfriend yake hapa, mama anaongea, msichana anaongea. So hapa kunanga respect. Msichana anaona tu, ah, chenye mama anafanya, Mbona nisifanye?
Mbona nisifanye? Yenyewe by the way.
Unaona? So kukwange huyo mama ndiye ange set boundaries, aseme mimi ndio mwenye hapa. Doesn't matter kama tunaishi kwa shack. Mimi nyumba ni yangu, ni mimi ninalipia. Respect you maintain. Mimi ndio nilikuzaa. And kuna watu walikuwa wanasema ati ni ku create content, but hata kama ni ku create content Ni bullshit.
Hiyo extent hapana.
Inaudhi. Mimi hata wewe mama ningekuwa namjua, ningemchapa msomo. Namchapa msomo mzuri sana. Juu hiyo ni upuzi gani? Mtoto umezaa anakwambia vitu kama hizo.
Can't be me.
Can never be me.
Can never be me.
Me. Mimi hata sister yangu mdogo hawezi nijibu hivyo.
Nijibu kidogo tu ni kofi.
Ah? Kwani ni kesho? Ah. Hata ninasikia hasira tu already.
Mimi yenyewe according to my opinion. Mi siwezi laumu huyo mtoi by the way. Siwezi mlaumu. Mimi ndalaumu mwenye amemraise. Unajua Mi mtu hivyo vile utamraise hivyo ndo atakuwa by the way.
Mama, si ndio? Kabisa.
Juu ukiona na hii generation ya sahii wale watu wanakuwa wamekaziwa kaziwa mtaani.
Wanafuatanga vitu wanasema. Lakini yeye bora tu mzazi amekuachilia hivyo. Hakuna kitu utafanya by the way. So me according to opinion yangu mimi ni madhe namlaumu.
Amrarue viboko.
Eh.
Amtandike.
Speaking of your vibe, kuna history ya two brothers who arrested of killing lover wa mama yao.
Boyfriend.
Boyfriend ya mama Wa mama yao.
Heaven wa mama yao.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sleepover.
Kwanza age yao.
Ya watoi.
Ya. Hawa wa sleepover, hawa watu wawili wa sleepover.
Ni watoto mature.
Unajua sometimes kuna kwanga tuna ile
Two brothers. Huu ni madhe
nani bro wakubwa, si ndio?
Eh.
Sasa huyu baba ana nyumba.
Haizi kosa.
Na si angebeba tu princess wake aende sleepover kwake.
Unless kama alikuwa ameambiana mtaani leo sitakuja nyumbani.
Naenda conference.
Naenda job, naenda mkutano. It is very urgent.
Men can lie.
Mpaka ndo hii ticket nishakata, unaona?
Lakini kama kuna tu kitu mlibarikiwa nayo. Eh, uongo.
Si uongo wale.
Hey, Hey, men can lie.
Mi hapo naeneza tetea wanaume. Haikuangi uongo. Unajua inakuanga nini? Ni kupangwa.
Ai, hakuna, unaona mimi natumianga hiyo, unaona 24 hours yangu to fear men.
So men can lie.
Men can lie. Unajua mimi sahii sijui kama mtu anaweza nirushia vibes na nikae hapa ziniingie nifanye oh,
Men can lie.
Men can lie.
Hey, hey.
Hey,
On the same note, fear women.
Fear men.
Fear women. Lakini genye nakwanga juu kati ya fear women na fear men.
Fear men. Unajua kuna mwanaume atakwambia ati niliona meme ingine, jamaa dem anamuuliza, "Are you married?" Ati, "Yes, but we are just friends."
Hey. Wadau, hii sijaisikia.
Ati, "Are you married?" "No. We are just friends."
We are just friends.
Ah, Yes. Yes, I'm married, but we are just friends.
Hey, jamani.
Eh, anaishi kwangu kaa beshte. But niwe napenda. You are the one I love.
Sasa kwa situation ya hawa sasa, situation ya hawa, unaionaje?
Mama ndio huyo mwanamke ndio mbaya. Una invite aje a man to your home, boma ya watoto wako? Si unaenda unafanyia hiyo usherati yako kwa mbali.
Lakini
Sasa mimi wacha nikwambie, mimi ningekuwa askari, hata singeshika hao boys. Nashika huyo mama. Kwa sababu to me it's like huyo mama ndiye alilure huyo mzee akuje auawe kwa hiyo, like nikaa kumtrap.
Mpaka ana insist anataka kulala. Sleep over. Sleep over.
Cause as a woman, As a woman, si walikuwa wana nini, wana date, wako in love.
Ni kama ilikuwa mandatory. Yeah, true.
So you just call your man kando, muongeleshe, mwambie Eh, yenyewe leo babe, huku haiwezekani, watoto wangu iko na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yenyewe.
It's like they started exchanging words. Ulali huku, nalala. Ulali huku, nitalala huku. Hata ufanye nini, si ninalalanga huku. Nitalala huku.
So watu hii kwa hiyo picture yao.
Walikuwa tu sawa. Walikuwa tu sawa. Mimi ningekuwa askari ningekuja hapo, mtu wa kwanza ningeshika ni huyo mama. Si wao maboy. Hao maboy walikuwa na protect boma ya baba yao.
Very certain.
Walikuwa na protect boma ya baba yao.
So wewe
Mama ndiye anakuwa careless. Una invite aje mubaba kwa boma ya watoto?
Sasa kama wacha nikuulize hivi. Kama madhe alikuwa myoung na mzae alidedi, si ndio?
Whether dead or not.
Yes. Na alikuwa tuseme alikuwa anataka kuremarry.
So uende kwa huyo mzee mwanaume mwingine. 'Cause ni yeye anaoa ama ni yeye anaolewa?
Maybe huyu mzae pia alikuwa amekuja abroad na watu, unaget. Alikuwa amezoea.
Una bond na watu wanakuua. Hiyo ni bonding ya aina gani?
Hapana. Maybe sasa alikuwa anataka kubond na watu hii at least awajue.
Si angekuja na upole. Unaona, to an extent yenye ilifanya huyu hao watoto wamuue, alikuja rudely. I don't think any sane person, whether young or old, utamuapproach maturely na upole, umuexplainie kitu, then akuja akupige ama akufanyie nini ama aanze kuinsult.
Ilikuwa tu bahati mbaya, walikuwa wanamchapa tu wamfunze adabu, then bahati mbaya huyu mzee siku yake ilikuwa imefika.
Kumbe hata kwanza atapata kumbe hata alikuwa na heart attack.
Eh, alishtuka eh. Unaona, hao hawakuwa wanataka kumuua, walikuwa wanampiga ile ya kumfunza adabu.
Eh.
Hata mimi ukuja tu kwetu tu hivi ati unataka mamangu, alafu unakuja rudely. Fuck, what? Leave alone kuja rudely. Hata ukuje na upole utalala kwa baba yangu na mamangu hapo hivyo, alafu can never happen.
Si kichwa cha kuuma.
Ah, hakuna hiyo boma sasa, hakuna mtu atalala, tutakesha.
Hiyo si stress tu za bure.
Tutakesha.
Heri mkeshe.
Sasa si anataka kukaa kwa hiyo boma, tutakesha. Eh, si huyo baba anataka kubond. Tutabond mpaka asubuhi. Hata tutaweka bonfire nje hapo hivyo. Tutakesha. Hakuna mtu atalala usingizi ati wanaenda kucuddle kwa boma ya babangu.
Eh,
Mm-mm.
it can never happen.
It can never happen. Tutakesha. Tuta bond. Eh, tutapika hiyo chai, tutachemsha githeri hapo nje iive, tuchemshe nini mpaka asubuhi.
Eh. So au wewe opinion yako unasema walifanya kitu au alifanya kitu mbaya, Madhe alifanya kitu mbaya.
Maadha alikuwa on the wrong. Hawa vijana maybe walikuwa wanataka kufunza tu mzee adabu, then accidentally mzee akaenda zake. Siku yake ilikuwa tumefika, si ati hata walimuua huyo.
Lakini sasa
Siku yake tu ilikuwa imefika, yeye alienda kutafuta kifo. Eh, kwanza hiyo story nakumbuka huyo mama, I think huyo mama ako 50 years na huyo mzee alikuwa 45.
Eh, mumama tena. Mzee ako 45.
Eh, huyo mzee alikuwa 45. Nimekumbuka niliona hiyo kitu post mahali.
Okay.
So, si yeye ni kifo alikuwa anatafuta. Haya, na hiyo miaka yake 45 utapata alikuwa na wife na watoto pia yeye.
Yeah.
Mwanaume wa 45 si mzee. Kwanza na hii saa hii generation, ukiona huyu mzee hata hawezi. Ukiona mtu wa 45 hata kama amejitunza tu poa, akai 45.
Huyo kwanza anaweza kupea anaweza kupea laana.
So yeye alikuwa anataka unaona wale watu wanapenda kuwekwa. E, na akawekwa sasa permanent.
Kora zenu.
Unaona?
Wadau wenyewe mnasemaje kuhusu hii maneno? Tutupe ma comments hapo chini.
Eh, mimi hapo kiboko muhimu.
Kiboko muhimu.
Mimi si violent lakini kuna tu vitu zingine za upuzi mimi huwa si entertain.
Does it make sense by the way?
As it makes sense, tabia mbaya. Ni tabia mbaya.
Anyway, wacha tuendelee. Kuna hii story imekuwa ikihappen, ikiendelea. Hii story unakumbuka story ya Worldcoin?
Ile yenye
Unaskaniwa macho nini, unapewa thao 7.
kwambia wakati ningekuwa Nairobi hata mimi ningescan.
Sasa kichwa ingekuwa inakuuma.
Nilikuwa nimesota watu wakiscan macho.
So issue inakuja sahii. Hii stuff ilikuja last month ndio ilianza kushika by the way, si ndio?
Mm.
Last month but one ilianza kushika. So juzi juzi wasee wameanza complain aje? Oh, sioni mzuri, nasikia sijui aje kwa macho.
Sasa si walilipia site yao, waliuza site yao, wakikuwa vipofu, si waliuza. Watu waumwe tu macho venye wanataka. Unajua huwa wanasema when the deal is too good, think twice.
Think twice.
Wewe unaenda tu unafungulia macho yako tu kwa kitu hivi.
Pesa, pesa, pesa mtu wangu, pesa, eh, pesa.
Hata uulizi 7K, 7K, 7K hata haiwezi tosha mtu hata msemo uende upige sherehe.
Wewe nikuulize, pesa bure utapata 7,000 sahi?
Utalipa iko.
Wapi?
So upige tu simu ile ya ukora ya simu, hata ile hiyo ya kukoni watu kwa simu.
Sasa kata kokono watu nakwenda kuskaniwa macho tu dakika mbili tatu. 7,000. Utachukua gani?
Really? Really? Ogani yako ya mwili uende ucheze nayo.
We, we ni kama huoni mzuri. Hebu tu aspect hiyo.
Mimi sasa ningeenda kuskana hata ningerudi na ile kijiti yako.
Mkongojo.
Ama mimi ningeambiwa ah, hii yako hebu kaa hapa kidogo kwanza tuone. Ama scan tukupe 3,000 juu wewe si fully package.
Jamani. Anyway, speaking of 7,000, Pastor Ezekiel analipanga baba wake 5,000.
Baba wa nini?
Sio kumnyoa nywele jamani.
Ananyoanga?
So anamuitanga mtaani akuja mnyoe. Anamlipa pesa ngapi?
Now that's it.
5,000.
Anamuita home. Amnyoe.
5,000.
Ni full package ama tao tano na ni home.
Thao tano. Eh, ni mtaani.
Wewe hebu jaribu kufikiria.
Ah, lakini hata kama
I think beyond. Unajua kuna wase wa neat. And that guy is one of them. Ukiangalia hizo nguo zake zinakuanga ever neat. So,
Nguo gani anakonga nayo neat? White all over.
si ni neat, si ni safi.
Anyway.
And sijai msongea ndio niseme either ananuka sweat ama hapana. Obviously anuki. So hiyo 5,000. Hiyo ni package full. Yako na time ya kunyoa makwapa saa ngapi? He's always busy preaching, doing what, spreading the word.
Sasa wana clean everybody. Ni job.
Tao tano. Hiyo si kama umefanya full massage. Hata bado Ai,
Tao mbili. Ah, hapa inaweza kuwa 1500.
1500.
Huku hivi 1500. Hiyo ni 3.
3.
Alafu nini headquarters? Tao mbili.
Tao mbili.
Alafu na fare amelipiwa.
Ina make sense.
Yeah, makes sense. Wewe kichwa. Na huyu mzee ananga nywele. Tao tano. Na ananga nywele.
Tao tano.
Ah, oh, wewe niambie, wewe tu kweli wewe mwenyewe fikiria.
Na hiyo tao tano tu amesema. Tujakuwa disclosed kwa hizi zingine za juu juu.
Hajasema pedicure nini nini nini.
Kunywa chai. Ya nywele tu peke yake.
Nywele. Uzuri alisema ya nywele.
Wewe
Na hapo specify nywele gani wapi na wapi.
Hiyo tao tano ungepewa.
Mungu anisamehe. Aki asinisikie alafu aseme wa mimi najaribu tu kufikiria beyond the box. Yaani
Sasa kama huyo ananyolewa 5,000, je, president na hii government ananyolewa na pesa ngapi?
Then mi naweza sema kunyoa mtu, nyoa tu venye unanyoa watu wengine. Juu hakuna nini kwa kunyoa inanga format. Sasa watu kama mtu kama Ezekiel hajanyoa punk, hajachora kitu kwa kichwa, wenye utasema ni art ama ni nini. Si unyoe tu msee na bei yenye unanyoanga.
Reasonable.
Eh, bei reasonable. Nyoa mtu, usitake advantage ati ah, huyu msee ako na do.
Lakini ukweli ukipata ni sawa, ukipata fala chanua tu.
Si mimi nimesema hiyo ya ufala hapo hivyo. Mtumishi wa Mungu. Mimi nimesema tu.
Mimi sijasema.
Mimi nyota yangu nataka iendelee.
Historia ya nyota manze.
Sitaki nyota yangu niamke asubuhi lizimwa.
Haya. Wacha turudi Kenya, wacha turudi Kenya kidogo. International. Kumekuwa na climate summit, sijui kama umesikia.
Climate Summit. Ukisema Climate Summit nakumbuka kale kadudu kenye Orezo alikuja na kale kagari ka kuoshea na vyombo kwa simu.
Power bank.
Yo hiyo
Inachajiwa hiyo.
Hata hapo ndio nimeona. Sijui kama natoshea ndani basi wacha kafike kwanza. Wacha kafike.
Nasikia mpaka unaweza weka ikauke hapo nje.
Ah, unaosha na unaweka kwa sink kwa rack ya vyombo.
Inakauka. So by the way, hiyo siku kuna wasee walipewa roles ya kuingiza watu kwa hiyo summit. Mapresident wa nchi wakuje waingie kwa itoje kwa hiyo mkutano nini nini. Alafu kidogo all of a sudden hata waje si wiki hata haijaisha tushapokea news kuna huyu senator ni senator sijui ni wa wapi alipiga selfie na president wa Mozambique.
Kwani mbaya?
Okay, si mbaya lakini ulipewa job
Si alifanya kazi yake.
Ya kufanya nini? Ulipewa kazi ya kuingiza watu. Ni kama sasa wewe wachana hata na Wewe alipewa kazi.
Okay, wacha mimi Wacha nikupee hii example na mimi kama Mluya nimepewa kazi ya kupanga watu kwa matanga.
Sema tu ni Mluya.
Eh, hivyo. Nimepewa watu kupanga watu kwa matanga. Mimi nimepewa sekta ya watu wa Nairobi. Ni wa direct choo iko wapi? Tent yao ya chakula iko wapi? Among hapo hivyo, eh? Among kwa hiyo tent nimeona ba mdogo ndani. Nikipiga selfie na yeye na nilimpea direction ya tent.
Baba mdogo na president ni kitu different.
Nimekupea example. Wewe unajua akienda kijiji yetu wenyewe ni celeb. Hata matanga itafanyika.
Eh?
So nimekupea example.
Sawa basi.
Kupiga na mtu selfie na ulimonyesha direction, okay, inafaa ukae hapa. Ukimaliza unafaa uende huku hivi na hivi. Alifanya kazi yake. Then the next thing ni selfie. Hiyo selfie angeacha kwa simu. He had to post.
But Kenyans, by the way, Ruto alisema hiyo ni mbaya by the way.
Why?
Mimi sijui but yeye alisema ni mbaya.
Yeye venye anapiganga selfie na watu akipost.
Is the president. Yeye anza akona authority ya kufanya.
And he's a senator. Hiyo ndio advantage alikuwa nayo.
Role yake ilikuwa gani? Kuingiza watu kwa mkutano. Si kupiga picha na president. Hiyo kwanza
Huyo okay. President wa Mozambique amecomplain.
Ah, sijaona.
Haja complain. President wa Mozambique alikuwa ameshikwa shingo hivi akipigwa selfie?
Hapana.
Kuna mahali alikuwa amefinywa?
Hapana.
Alikubali hiyo, Alivurutwa, aliombwa selfie, can we?
Na ndiye alikuwa amepost picha. Hapana.
Akasema no problem. Shida iko wapi? Na hakuna Acha nikwambie, hakuna venye utapiga picha na msee, labda una liking huyo msee.
Shida iko kwa Kenya.
Kwa mapresident wote ni wa Mozambique.
Maybe huyo ni fan like anampenda ama anatamaningi kummeet, hajai meet, at long last amemeet. Unataka hiyo picha aende aweke kwa ukuta kwake, si tutaona aje? Hmm?
Sawa basi ushasema. On the same note, mapresident wameweza kuingia, magari zimeweza kuingia, magari za kifahari kidogo kidogo, mzee Rao pia akaingia.
Eh, lakini wacha nikwambie, unaona hao politicians wanatubebangu pale.
Ulisikia story hiyo? Okay.
Gachagua analia, okay, si Gachagua, Deputy President Mr. Gachagua, Honorable Gachagua.
Huyo.
Wanapanganga hivyo. Mr. Eh? Deputy.
Deputy President of the Republic of Kenya.
Oh, tunatoa Mr.
Achana Mr.
Oh, Deputy, hii Mr. imegwama lakini Deputy President
Of the Republic of Kenya.
Gachagua.
Eh.
Aimatch yani ingiani usipoweka Mr. Kuna venye haifit anyway huyo. Design huwa anakasi Raila. Sikuwa imagine huyo mzee anaweza inua mkono hivi wa shake. Design tu huwa anamkasi. Eh?
This is politics.
It's politics but
Okay, wacha nikwambie. Ni kama sasa nakwambia tukienda nje wacha watu wajue sisi ni maadui. Lakini tukiwa ndani
hiyo ndio ninakwambianga men can lie. Ndio hiyo sasa. Like wewe moto. Nene nene nene. Nene nene nene. Alafu nikaona anafanya hivi.
Alimsalimia by the way. Kwanza ile ndio wa kwanza alimsalimia.
Tena hivi. Ile eh? Mpaka nilichukua hiyo picha naiangalianga hivi nasema really? Yaani unaonanga ile wimbo ya hiyo King Kaka huwa wanaimba wama wanarap.
Eh, yote ana rap.
Hiyo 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 wajinga nyinyi. I swear sisi ni wajinga wenye namba
Number one.
sisi ni wajinga number one. Na if tu Mkenya tu yoyote angesikiza hiyo hiyo wajinga nyinyi. Unapata mzee anakuchukia kwa vitu kaa yenye politicians wanafanya. But sisi ni wajinga.
But si mbaya kusalimia mtu.
Ah ah.
It's not bad.
If I'm your enemy, I'm your enemy.
Si lazima uonyeshe.
Sasa kama unaweza if you can go out there preaching so and so, sijui amfanya nini, you are already preaching out this is my enemy.
Okay, so unaona That one hiyo ilikuwa that, acha sana nikwambie, hiyo ilikuwa politics ya Kenya. Hii ilikuwa sikia sikia sikia.
It's not ilikuwa, it's not ilikuwa even tomorrow wakianza kupanga hizo malori zao wakitembea.
Yeah. Hii ni politics. Hizi ni affairs za Kenya.
But hiyo ni kuincite watu.
Saa hii okay, not kuincite watu.
Hiyo ni kuincite watu.
Hiyo ni mambo ya mtaani, mambo ya mtaani na get.
On my point.
Alafu sasa story ya climate summit unajua sasa ma president wote wanakuja from the international. Hata nyinyi mkiwa high school. Kuna boys school fulani ilikuwa inakuja mnaambiwaje? Behave. Compound iko safi nini nini. Wakitoka nyie ndio nini? Ukweli uongo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Ehe. Unaona sasa?
Lakini it's pretense. Okay, nikuulize, Raila ni opposition leader, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ya mapresidents walikuwa wanakuja. Role yake hapo ilikuwa ya
Si ni opposition leader.
Yes, si president.
Opposition leader.
By the way, yes, si president, but he was invited, right?
Wapi? Who invited him?
So you think you just walk in uninvited?
Huwezi simamisha huyu jamaa by the way. That man is unstoppable.
No. He's unstoppable but kuna places hawezi ingia.
Eh. Uwe sasa nikuulize, huyu mzee akikuja na gari wapi? Eh, status yake peke yake. Nani atamdeny? Who will deny him?
Do you think ataingia?
Ataingia.
Hawezi ingia in State House in and out venye anataka.
Unless kama ni private.
That's not a place you can just go in and out.
Oh, no, unaona? Unaona kama ni private meetings ni sawa. Hiyo ni ataingia tu roho safi.
Okay, private meeting, right?
Yeah.
Which is an invited visit. Like amekuwa invited hapo hivyo amekuja na invite.
Unaona kama hii climate hii climate summit by the way ilikuwa alikuja alijileta mwenyewe.
Hiyo si yeye hakuwa gate crasher.
Watu wako na expect by the way.
Mm-mm.
People weren't expecting him.
Hakuwa gate crasher. Nikwambie kwa nini hakuwa gate crasher. This guy was invited.
Juu hata hebu angalia, kuna leaders waliongelea hiyo story by the way. Ati mwonaje appearance ya Raila?
That guy was invited.
Wako na expect, una get.
Unakat it's there's nothing like what one expect. There's nothing like that. You can't just walk in Places kuna leaders, presidents for that matter.
But this man has powers.
You just walk in, that will show rudeness. Yani like ako rude, hana respect. Unaona? That guy hawezi kuwa aliwalk in hivyo. It can't. He was invited. Hata wadanganya aje, hata waanze kusema, "Oh, he was never expected." It's a lie. It's a lie. Hakuna, wewe niambie, unaona? Kwa estate yenu, huh? Gated community.
Like, Haiko gated.
Unaona? Oh, yenu haiko gated. Okay, sawa. Ni plot 10.
Eh, ni plot.
Okay, hata kama ni plot 10. Hmm? Wewe usikie tu happy birthday to you. Haujaingia kwa kina Tuyu.
Eh, Tuyu tujaingia.
Lakini venye umesikia tu happy birthday, unaenda kwa kina Tuyu.
Kwa kina Tuyu.
Na ukae. Si watu watabaki wamekuangalia hivi.
By the way.
It doesn't make sense. No matter who you are, hata kama wewe ndio bingwa wewe plot unapiganianga bafu kwenda kuoga na una win. Hauwezi. So that guy was invited. Hiyo mchezo ya kusema ati hapo ati alikuja gate crash. Gate crasher na Gachagua alikuwa nje ready kumshake kwa red carpet. Kushake hands kwa red carpet.
Sasa basi, nimesikia maoni yako, nimesikia maoni yako.
Mimi mnachezanga.
Wadau, umesikiaje maoni yake?
Eh, hiyo mchezo wa politicians mwenyewe wacheni
Anaweza niua hata juu hii story.
Eh, mimi sipendi uongo na mimi sipendangi watu wana fake. Na mimi nitarudi kusema men can lie from the top mpaka huku chini.
The problem with you, you love too much.
Love.
You love too much.
Lakini napenda Raila.
Unaona sasa. You see now. You see now. That's your problem. Unaweka siasa kwa roho.
Mimi yangu nayo inakuanga tu kwa roho. Aki, sijui kuiweka kando. Sijui kuiweka kando. Na acha tu niache politics. Mtanipata na mtanivotia 2027. Ndio niwaambie pain zangu zote niwatolee huko kwa lori juu nikiwaambia.
Tutakupatia kura. Unaona vile kitu umeweka?
Mm.
2027 utakalia hivyo.
Amen.
Ndio hiyo sasa. It's a wrap up for me. Mnaonaje? Mnaonaje the conversation? Drop comments hapo chini. Mnataka weekly recap gani next week, si ndio?
Mhm.
Yes, ndio.
On Thursday.
Yeah, next week on Thursday. Yeah, drop comments hapo chini mwambie mnataka nini? Yes, sana. Si uta.
Asanteni sana.
Ama kama uko na kitu nataka kuambia, wewe waambie. Mimi sina maneno.
Labda wanichangie tu rent. Nafukuzwa, nafukuzwa. Sijalipa hata last month.
Wape namba basi ya kiatu.
Na. Ah,
Ndio kanyagia story.
Hata ya kiatu ni sawa tu, lakini kusema tu kweli hivyo venye nimesema. Rent.
I've been your host, Steven Ochieng.
Okay. Bye.